Tumefarijika sana sisi kama UTPC kwa kuona klabu ambazo ziko chini ya UTPC mambo makubwa ambayo wanaweza kuyafanya. Wakati hili wazo linakuja, hatukutarajia kwamba mambo yatakuwa kama hivi. Wote ni mashahidi katika mabanda mliopita, hakuna banda ambalo unapita bila kusema ha, hata hiki klabu inaweza kufanya. Kwa hiyo haya maonyesho yamekuwa na mafanikio makubwa sana na tunatarajia mwakani yatakuwa makubwa sana. UTPC tuna filosofi moja, tuna kauli moja kwamba katika kila jambo tunalolifanya tukiangalia nyuma, tunaangalia tunawezaje kuliboresha hili ambalo tunalifanya. So tunafikiria always how can we improve in whatever we are doing. Kwa haya maonyesho ambayo umeyaona leo, mwakani Mungu akitujalia uzima, hayatakuwa kama yalivyo hivi sasa, yatakuwa bora zaidi. Na katika kauli mbiu yetu ya moving from good to great, jambo la msingi ni kuchukua mrejesho wa namna ya kuboresha. Tumepata mirejesho na tunaendelea kukusanya mirejesho, lakini kama nilivyosema, tumefarijika kwa sababu tumeona ubunifu uliopo kwenye klabu. Kuna ubunifu mkubwa sana. Tumeona utajiri mkubwa uliopo kwenye klabu, na sisi kama secretariat baada ya hapa tutapita kwenye klabu moja moja kuwa na mjadala kwa upana wake, namna wanavyoweza kutumia yale yote waliotuonyesha leo kuwa fursa ya kujenga klabu imara, kwa sababu kama alivyosema Jane, ukiwa na klabu imara yenye kujitegemea, manake una uhakika wa kuwa na waandishi ambao ni independent. The moment tutakapokuwa na waandishi ambao ni independent, ambao hauegemei upande mmoja, ambao hausukumwi na hali mbaya ya uchumi, ndipo tutakapoanza kupata habari ambazo kweli jamii inazihitaji na kadhalika na kadhalika. Lakini kikubwa tunafarijika sana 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 na tunazipongeza klabu kupitia uongozi wa klabu, wenye viti, makatibu, waweka hazina na waratibu kwa maandalizi makubwa sana ambayo wamefanya. Lakini pia tunawapongeza wafadhili wetu SIDA. SIDA ndio wafadhili wakubwa wa UTPC. Tumekuwa nao kwa muda mrefu, safari ndefu. Kwa hiyo haya mambo yote yanawezekana kwa sababu ya huo ufadhili. Duniani hapa ili ufanikiwe unamhitaji mtu mwingine. SIDA wanaweka rasilimali na sisi tunaweka ujuzi wetu wa namna ya kufanya haya mambo katika kukuza tasnia yetu ya habari. Kwa hiyo niseme tu kwamba imekuwa ni maonyesho mazuri, maonyesho makubwa. Mwakani tunategemea kuwa na wadau nje ya habari, kwa sababu kazi zetu za kihabari tunawahudumia watu wengine, kwa tutakuwa na umma mkubwa sana mwakani.
Sisi kama Twaweza ni wadau wakubwa sana hasa katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na sekta ya habari ambayo iko huru. Na leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tumeona maonesho mengi ya press clubs ambazo zinafanya vitu vingi sana. Tunaamini kwamba vyombo vya habari vikiwa huru, vikiweza kujitegemea, vina uwezo wa kuwa huru kuandika ukweli, lakini pia kusaidia kuleta maendeleo katika jamii ambazo ndo tunazifanyia kazi. Tumeweza kuona kwa namna ambavyo vyombo vya habari vimeweza kusaidia kutatua migogoro. Kwa mfano tumeona pale Morogoro ambapo waandishi wa habari ambao ni members wa Press Club waliweza kutatua mgogoro kati ya wafugaji lakini na wakulima. Kwa hiyo tunaweza kuona namna gani ambavyo sekta ya habari inabadilika na kuweza kuleta mabadiliko katika jamii zetu. Kwa hiyo tunaona kwamba tukiwa na hii miradi ya maendeleo ambayo inafanywa na vyombo vya habari lakini pia na wanahabari, itakuwa ni rahisi sana sana kuweza kukuza taaluma yetu. Lakini pia tumeona product mbalimbali ambazo zimefanywa na waandishi wa habari. Kwa hivyo tunaona ni mwamko mzuri kwa waandishi wa habari kutaka kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitasaidia kukuza sekta yetu ya habari. Na kama alivyosema President hapa ni kwamba siku ya habari, siku ya uhuru wa vyombo vya habari mwaka ujao itaongozwa na UTPC. Na kama itaongozwa na UTPC, kwa maana hiyo basi itaweza kuwaleta wanahabari ambao ndio walengo wakubwa wa hii siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Na kwa namna hiyo basi itaweza kuwasaidia kuwajenga waandishi wa habari Kuweza kusimamia ukweli, lakini pia kuweza kutatua migogoro katika jamii zetu. Kitu kingine cha mwisho labda cha kuongezea pia, hii miradi ambayo tumeiona leo ambayo vyombo vya habari na wanahabari mnaifanya inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo tuna utayari, kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba utayari wa kutoka hapa tulipo sasa hivi na kwenda sehemu nyingine, lakini pia mabadiliko ya kiteknolojia ambayo tumeyazungumzia jana, ni sekta, I mean, ni mabadiliko ambayo ni makubwa sana yanatokea kila siku, na hivyo basi sisi kama wanahabari kuendelea kuwa relevant kwa jamii yetu ni muhimu sana sana, kuendelea kubadilika sisi kama sisi, lakini pia kuweza kujisemea sisi wenyewe. Tumeona jana kwamba kuna corruption katika vyombo vya habari, kuna matatizo ya mikataba na vitu kama hivyo. Sisi kama waandishi wa habari tunawasemea watu wengine, nani anatusemea sisi? Kwa hiyo sisi basi tujisemee wenyewe ili tulete mabadiliko ambayo tunayahitaji. Asante.